Walikuwa wanalewa. Na ndio maana niliwaambia inafika saa nyingine nisikilize. Inafika saa nyingine wakati wa ibada huna habari na ibada. Wakati wa unatakiwa kwa Bwana haupo, wala hakuna kitu kinachokusukuma, kwa sababu roho ya uasi ya mpinga Kristo imeshaingia katika mawazo yako, imeteka mambo yote ya Mungu. Haijalishi, niliwaambia Ijumaa, unaweza ukakaa nyumbani huna kazi yoyote ukashindwa kuja ibadani, upo tu. Niliwaambia Ijumaa waliokuwepo na Jumatano kwamba hapa hakuna mtu wa kuficha siri, utaificha itafichuka. Wakati wanaificha siri walishaijua wengine. Asifiwe Yesu Kristo. Hutaficha, hebu kuwa wazi baba, ili Bwana akusaidie. Ndio kazi ya Mungu na kuwa wazi, wala usitaabishe mtu yeyote. Haleluya. Mtu mmoja kaiendea mauti, kaenda mwenyewe, alafu mimi nashangaa unanitaabisha, huwezi kunitaabisha. Umeiendea mauti mwenyewe, labda wewe ni binti, umekwenda huko ukapigwa mijeledi, unaelewa mijeledi? Baada ya siku ngapi tunakuona huko hivi? Alafu mtaabishe mtumishi wa Mungu, mimi sitaki kwa ajili hayo. Ulibeba mwenyewe, utailea mwenyewe na utaizaa mwenyewe. Lakini Yesu anatuhesabia mambo na namna gani? Wala hakuna haja ya kuficha. Hakuna kuficha utaangamiza watu. Asifiwe Yesu Kristo. Usifiche. Mimi nimemzuru mtu majuzi, yeye na mtoto wake wamepanga kuondoa mimba wapagani. Nikawapa kifungu, yeye atakayeua na yule aliyeuawa, aliyeuawa anabaki salama, aliyeua wote watatupwa jehanamu. Na ndio maana Biblia inasema usimpe jirani yako kileo. Sio lazima iwe pombe, kileo inaweza kuwa mawazo yoyote. Ukamdanganya mtoto wa watu, ukamdanganya mtu, wala usiguse, wala usione. Haleluya. Toka hadharani watu wakuone. Hivi kuna mchezaji anafanyiwa sabu, wasimtangaze jina. Watakwambia anatoka Miraji Salum anaingia sijui Kagere, Medi Kagere. Oh, anatoka Shua Boy. Nilijua hapo hapo ndivyo atakapokuja kuambia yule unayeficha naye siri alishapokeza akatangulia kuambia wengine, alafu akawaambia msiseme, nao watasema. Haleluya. Watasema kwamba kuna moja, mbili. Wezi umfiche Mungu. Hey, Mungu hafichwi. Nikakutana na mtu mwingine amejifunika manguo gubi gubi. Ina malaria. Malaria, wenye malaria huwa wanajifunika nguo nyingi hivyo. Malaria ilikuanza lini? Miezi mitatu iliyopita. Kumbe ana mimba ya miezi mitatu. Ujifiche. Usipokula tupera tubichi utakula tuembe tubichi. Usipokula tuembe tubichi utatema mate. Asifiwe Yesu. Nyoka kwa Bwana akubadilishe. Kuna wengine ni mabingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeyapitia haya. Kuna mabingwa. Yaani mimi walikuwa wananisonga kwenye mwili wangu. Watoto wa mchungaji. Nini. Nikamwambia jamani, mimi nawindwa kuliko wewe. Ungekuwa na akili ungekuwa unaniombea kila siku. Yakikupata wewe utasema. Alafu mimi nishukuru, mimi watoto wangu toka nimewalea, labda watakao kuwa toka nimewalea hakuna mtu aliiba kitu cha mtu. Tumekwenda nao katika wokovu, wanashona nguo kwa mikono, tunakwenda nao hivyo hivyo mpaka tumehamia Mwanza, tunao hivyo. Nafikiri mliokuwa kijijini mlisikia sifa. Labda kuna mtu anambia mchungaji alikuwa mchawi au nani. Mlikuwa mnaona watu wanavyonikimbilia. Baba kanisani uliona pale naye watu wananijaa. Alafu waliwaambiaje kule Mwabulenga nyinyi? Mseme kweli. Nirudi wapi? Waliambia mchungaji wetu rudi, wakawa mmenyang'anya mchungaji wetu mzuri arudi tu. Ndagani wanalalamika, mimi sijui kuonea mtu, ninajua injili tu. Hiyo ndio mafuta yangu niliyopewa na Bwana. Niwaambie watu, usije ukafikiri kama unakwenda kwenye friji unatoa maji ya juisi ya baridi kwamba huo ndio ufalme. Ufalme kwanza ni kusikia yaliyo ya Bwana. Yaliyo ya Bwana. Hivi mnavyoviona vyote. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu. Wow. Nina sababu ya kusema Bwana anatusaidia, Bwana anatutia nguvu. Ukilala njaa unaweza kulala.
Kazi Mungu. Mwambie Mungu ayabadilishe maisha yako. Mwambie Mungu aingie achokonoe humu, kama yalikuwa yamepotea maneno ya Mungu yarudi kwa Bwana. Amen. Huwezi ukaficha kichwa